Hii ni ripoti kamili ya Global TV kutokea katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Anayetuletea ripoti hii kamili ni mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Kalisti Lazaro, ambaye yeye anaelezea kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Ripoti kamili inaangazia namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pia na serikali anayoongoza ya awamu ya sita, kwa namna ambavyo imepambana kuwaletea wananchi maendeleo. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Libabas, tuungane hapa.
Leo tumewaita hapa ili kuelezea kazi za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25. Na mimi tangu nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais leo ni mwaka mmoja na nusu, kuna kazi kubwa imefanyika, kwa hiyo nitawapitisha. Awali ya yote kwanza niwashukuru waandishi kwa kuja na nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kujoin kwenye press hii ambayo ni maalum kwa ajili ya kuelezea kazi za serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi minne ambayo mimi nimekaa hapa wilaya ya Lushoto. Na kama nilivyosema, nitatoa briefing au summary ya miradi katika sekta ya afya ambayo ni agenda kuu ya serikali hii, sekta ya elimu, barabara, maji, umeme na kilimo. Katika mwaka wa fedha 2021/22 katika wilaya ya Lushoto nitaenda kila sekta. Kwa mfano sekta ya elimu, tazungumzia elimu msingi na sekondari. Katika historia ya Tanzania na kwa mara ya kwanza katika awamu zote za serikali ya Chama cha Mapinduzi, katika sekta ya elimu kwanza kuna mambo makuu yamefanyika matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais katika serikali yake alitangaza elimu bure, elimu bila malipo kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Hiyo ni hatua kubwa sana katika nchi hii. Kuna watu walizani haitawezekana, lakini sasa imewezekana na kazi inafanyika na watoto wanasoma bure. Lakini katika elimu eneo ambalo rais amelitilia mkazo ni miundombinu ya elimu, madarasa, nyumba za walimu, miundombinu ya vyoo, maabara. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Ni kwa mara ya kwanza nchi hii shule zinafunguliwa Januari, madarasa yanasubiri watoto. Uko na mheshimiwa diwani, mwenyekiti, na ulikuwa diwani, unajua huko nyuma unakuta shule zinachangishwa, wazazi wanachangishwa michango. Kwa mara ya kwanza leo madarasa yanajengwa na serikali, madarasa yanakuwa tayari kabla shule hazijafunguliwa, madarasa yanasubiri watoto. Na nataka nieleze hayo kwa ushahidi. Kwa mfano mwaka wa fedha 2021/22, huu mwaka ambao umeisha Juni mpaka hadi sasa, kwenye sekta ya elimu peke yake katika kipindi hicho serikali ilileta fedha za kukarabati madarasa 18 katika wilaya ya Lushoto. Na madarasa hayo ya kukarabati peke yake yalikuwa na thamani ya shilingi milioni 225 na laki sita. Wakati huo huo vile vile madarasa mapya katika shule za msingi yaliyojengwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni madarasa 22 kwa thamani ya shilingi milioni 440. Pia kupitia fedha za Uviko katika shule za misingi vile vile tulipata mgao wa madarasa 25 yenye thamani ya milioni 500. Hivyo kufanya jumla ya madarasa yote yaliyojengwa ya msingi katika kipindi hiki cha utawala wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, shule za msingi peke yake madarasa 55. Na sina haja ya kuelezea yako kwenye kata zipi, lakini kwa ufupi, kwa sababu Mheshimiwa diwani na mwenyekiti yuko hapa, haya madarasa yalijengwa katika kata za Lunguza, Mng'aro, Kilole, Kwemakame, Mpanga, Kiomboi, Malindi, Sitaki hata kuelezea. Kwa hiyo madarasa ya msingi peke yake 55. Ukija kwenye swala la vyoo, tulikuwa na uhaba wa matundu ya vyoo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Rais katika kipindi hicho tumeletewa fedha milioni 152,900,000 kwa ajili ya matundu ya vyoo 147 shule za msingi. Na vile vile katika elimu maalum Lushoto tuna bahati shule ya Shukilai, Mheshimiwa Mwenyekiti unafahamu Shukilai iko hapa Magamba. Kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais katika elimu maalum katika watoto wenye mahitaji maalum, hivi ninavyoongea tumekamilisha madarasa mabweni kwa shule yenye thamani ya milioni 255. Kwa maana hiyo watoto wote wa shule za msingi na chekechea wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu wa kuona, wenye ulemavu wa kusikia, wenye ulemavu hata wa viungo, wamejengewa madarasa, mabweni, vyoo na miundombinu yote. Sasa hivi tunasubiri Januari shule hiyo ipokee watoto wote ambao wana mahitaji maalum kwenye shule zote za msingi katika wilaya ya Lushoto, wamejengewa miundombinu yao peke yake. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa kipaumbele katika elimu ya msingi, lakini vile vile katika elimu maalum kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo mwenyekiti, tuna bahati kwamba wilaya yetu imebahatika, tutaondoa watoto wote wenye mahitaji maalum kwenye shule zote za msingi, tutaweka sehemu moja na watapewa huduma zote na walimu maalum kwa ajili yao. Nikija kwenye sekta ya elimu sekondari, hapo sasa ndio funga kazi. Katika kipindi hicho cha 2021/22 na miradi hii inaendelea, katika kipindi hicho tumepokea kwanza hela za kukamilisha madarasa. Tulipewa madarasa 7 ya kukarabati tu milioni 100 katika shule ya sekondari Lushoto, shule ya sekondari Bernard Membe, Ngazi, Rangwi, Tamota na zingine. Na katika kipindi hicho vile vile tumeendelea kupokea shilingi milioni 240 kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya vyoo katika shule hizo, katika shule 12. Vile vile katika elimu ya sekondari katika mwaka huu ambao umeisha, na hili nataka mlichukue kwa umuhimu, ni kwamba katika elimu ile hela za Uviko, wilaya Lushoto ilipokea jumla kwa mwaka huu tu mpaka na mwaka huu ambao unaendelea, tumepokea madarasa, fedha za madarasa 120, madarasa 120 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 400. Lazima mkaona maajabu ya Samia. Tunaposema mama anapiga mwingi, hii ndiyo maana yake. Kwa mwaka mmoja na nusu sekondari tumepokea madarasa 120 na yote yako tayari. Hivi sasa madarasa 39 yanakamilika yenye thamani ya milioni 780 kwa ajili ya Januari. Kwa hiyo jumla tutakuwa tumeshajenga madarasa 120 kwa mwaka mmoja na nusu kwa thamani ya bilioni 2 na milioni 400. Kabla sijatoka kwenye hiyo idara, nataka nielezee vile vile jambo ambalo serikali imeifanya kwenye sekta hii. Kwenye miradi mikubwa ya elimu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya sekondari vile vile imeleta fedha bilioni 1 na milioni 33 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya elimu maalum kwa ajili ya watoto wa sekondari katika shule ya sekondari Shambarai. Nilisema kwenye msingi tumeletewa shule mpya Shukilai, na kwenye sekondari vile vile mpango wa serikali umeshaleta madarasa, mtaenda kuyaona yako tayari, yanasubiri watoto. Kwa hiyo watoto wote wenye mahitaji maalum katika wilaya ya Lushoto wamejengewa miundombinu yake yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 33. Ni madarasa, mabweni, maabara, assessment rooms, mabweni yao ya kulalia, jengo la utawala. Mtakuja kuyaona kuna majengo zaidi ya 17 yanaendelea kujengwa pale.
Hiyo ni miradi maalum. Katika sekondari hivyo hivyo vile vile, katika shule ya sekondari Magamba, kama kuna watu wana historia, Mheshimiwa Diwani unajua Magamba ilikuwa kuna Magamba Boys zamani. Magamba Boys ilihamishwa ikawa chuo kikuu cha Seko. Sasa serikali imeamua kurejesha historia ya Magamba. Tumejengewa shule ya Elevo, mabweni, madarasa, jengo la utawala, majengo yote tumepewa shilingi milioni 578 na mtaenda kuyaona yako tayari. Kwa hiyo shule ya Magamba High School imerejeshwa upya na miundombinu yake yote iko tayari, na sasa hivi imeanza kupokea watoto mwaka huu. Sasa hivi tutakuta pale form 5 wako pale. Kwa hiyo katika sekta ya elimu, mambo ya madawati, kwa sababu tunapozungumzia madarasa ni pamoja na samani zote, pamoja na samani. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu kwamba sasa hiyo ni sekta ya elimu. Sasa nikienda kwenye sekta ya kwenye hiyo elimu bure vile vile, kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Sisi Lushoto kwa wastani tunapokea wastani wa shilingi bilioni 1.5 kwa mwaka kwa ajili ya kutoa elimu bure. Kwa hiyo hiyo wala kwa sababu ni kitu ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo nataka tu mjue kwamba serikali inaendelea kutoa hela kwenye shule zetu. Na kwenye sekta ya afya, Lushoto kama nilivyosema ina majimbo matatu. Kwanza zile hela fedha za tozo za Uviko, tumeletewa fedha za vituo vya afya 4. Bumbuli tuna fedha tumeletewa iko Milingano, kata ya Milingano, jimbo la Bumbuli kwa Mheshimiwa January Makamba, kata ya Mgwashi milioni 500, Lushoto Kwekanga milioni 500 na Lunguza milioni 500. Kwa hiyo nina vituo vya afya ambavyo tumeletewa fedha ziko 4 katika awamu hii tu. Na najua majimbo mengine wamepewa kituo cha afya moja. Sisi tuna bahati tumeletewa vituo vya afya. Kwa sababu kuna kituo cha afya kama Ngwelo, Makame, Lunguza, zote hizo ziko hapo. Kwa hiyo tuna vituo vya afya 4 na zilizokuwepo zilikuwa 7. Jumla tuna vituo vya afya 11. Lakini kwenye kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia mwaka mmoja na nusu, upande wa zahanati kama ilivyo sera ya Chama cha Mapinduzi, tangu mwaka 2006 kulikuwa na zahanati ya Maboma, yani Maboma ambayo nimeishia Lenta. Tulikuwa na zahanati 11 ambayo imeshindikana kumaliziwa, ilikuwa ni za nguvu za wananchi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais ameleta milioni 50 kila zahanati ili kukamilisha. Lushoto halmashauri imepata zahanati 4 na Bumbuli zahanati 9, na zote ziko, zingine zimekamilika. Mwenyekiti ni shahidi, juzi tulienda kufungua moja. Kwa hiyo ukipiga milioni 50 mara zahanati 11 ni milioni 550 kwa zahanati peke yake. Na hizi zahanati tangu 2006 mpaka leo ni miaka 10 na ngapi? Miaka 16. Kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuja kukwamua miradi ya nguvu za wananchi kwenye sekta ya afya ambayo imesimama kwa miaka 16, sasa yamekamilika. Ukiacha hivyo, tumeletewa fedha za hospitali ya wilaya. Halmashauri ya Bumbuli ilikuwa haina hospitali ya wilaya. Sasa hivi tumeletewa milioni kwa kuanzia bilioni 1 tutaenda kuona Bumbuli hospitali inajengwa ya halmashauri ya Bumbuli. Of course Lushoto tunayo. Lakini ukiacha hiyo hospitali ya wilaya ya halmashauri ya Bumbuli ambayo inajengwa itakuwa na hadhi ya hospitali ya wilaya, katika sekta hii kwa Lushoto hospitali yetu ya wilaya imeongezewa nguvu ya kujengewa jengo la mama na mtoto, huduma ya mama na mtoto. Utakuja kuiona hiyo jengo lina thamani ya milioni 837. Kwa hiyo unaweza kuona katika sekta ya afya namna ambavyo serikali imetekeleza miradi hiyo. Sasa nimeelezea afya na sasa naenda kwenye maji. Na maji ndio agenda kubwa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa sababu RUWASA wako hapa nitawaeleza. Hii hapa ni bajeti yetu ambayo inaendelea, na Mpaka sasa miradi ambayo imeshakamilika yako mengi. Sisi kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu sasa tuna bajeti ya shilingi mikataba ambayo imeshasainiwa miradi ya maji ni ya bilioni 8 milioni 95 laki 4 na 66. Miradi ya bilioni 8. Hii karatasi nitawapa, mtaangalia ziko wapi. Mikataba hii manager RUWASA kashasaini na sasa kuna mradi inaendelea, mtaenda kukagua. Kwa hiyo katika sekta ya maji, na bahati nzuri Lushoto hatuna shida ya vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji vipo vingi. Kinachofanyika Lushoto ni kutengeneza miundombinu ili maji yaweze kufika kwa wingi. Kwa hiyo labda tu niseme kwamba miradi hii yote iko kwenye kata ya Lushoto, kata ya Bumbuli na vijiji vya Milingano, Kwemsambia, Kisiwani, kata ya Meazanguru, Kihitu, Mkundi ya Mtaya na Mkundi ya Mbaru. Hamtajua lakini mtasikia tu maneno ya Kisambaa, mtayajua tu baadaye. Iko kwenye kata ya Lwandai, iko Kilole, miradi iko Kitivo, Gologolo na kadhalika. Katika kata 51 wilaya ya Lushoto mpaka sasa hivi kata ambazo zimeshapata umeme ni kata 49. Kwa hiyo na mpaka kufika Disemba mwaka huu vijiji vyote vya wilaya ya Lushoto vitakuwa vimepatiwa umeme, na kuna maeneo tutaenda kuona miradi ambayo inaendelea. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye awamu ya tatu ya utekelezaji wa miradi ya umeme. Kwa awamu hii ya tatu vijiji vyote vya wilaya hii inaenda kutekelezwa, ambazo zilikuwa zimebaki mpaka mwaka jana. Mlalo kulikuwa vijiji 36, Lushoto ilikuwa vijiji 23, Bumbuli vilikuwa vijiji 33. Kwa hiyo mpaka kufikia Disemba mwaka huu vijiji vyote vya wilaya ya Lushoto vitakuwa vimepatiwa umeme. Na kuanzia Januari, program ya serikali kupitia mbunge wetu Mheshimiwa Januari na waziri, vitongoji vyote sasa vinaenda kufuata, vinaenda kuwekewa umeme. Na Lushoto kama unavyojua ni wilaya kubwa, ina vitongoji zaidi ya 1960. Hiyo ni nani peke yake ni vitongoji. Ina vijiji 208, ina kata 51, ina tarafa 8. Kwa kazi ya kuweka umeme ni kubwa sana kwa sababu ya ukubwa wa jiografia na vitongoji ni vingi sana. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha aendelea kutoa fedha kwenye wilaya yetu katika sekta ya umeme, na mtaenda kuona jinsi nguzo zinavyosambazwa na kazi inavyoendelea kwenye maeneo yetu. Eneo lingine ambalo nimesema nitalizungumzia ni swala la barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa nukta sita kwa maana ya wilaya, ambapo kilomita 1 iko Bumbuli na kilomita 2.6 iko hapa wilaya, hapa jimbo la halmashauri ya Lushoto, na mtakuja kuziona hizo kazi ambazo zinafanyika. Na kama ambavyo mtaona baadaye, mtaenda kuangalia barabara ambazo zimeshawekwa lami kwa mwaka huu ni barabara ya Bumbuli ambayo lami iko tayari na bahati nzuri jana walikuwa wanamalizia, mtaenda kuona. Barabara ya njia panda ya hospitali, barabara ya njia panda hospitali mpaka Maguzoni kilomita 2, keep left mpaka Giraffe Bomani ambayo ni hii hapo mnaiona hapo, baadaye mtaiona, ambayo ni kilomita 0.6. Alafu barabara ya Bumbuli Mayo Mgwashi kilomita 0.4 na barabara ya hospitali ya Bumbuli kilomita 0.30. Lakini kitu ambacho kinaendelea sasa ni kwamba kwa mfano budget ya barabara. Nimeangalia historia ya miradi ya barabara katika wilaya hii, hawajawahi kufikiaga budget ya bilioni 2.8 huko nyuma. Na kwa mara ya kwanza Lushoto sasa hii ni miradi inayotekelezwa na yote imeshasainiwa mikataba. Ni miradi ya bilioni 9.01. Na tayari mikataba hii utaona hapa namba ya mikataba. Na hii bilioni 9 inaenda kujenga kilomita 6 za lami.
Alafu inaenda kujenga kilomita 6 za lami. Kwa ujumla wake kutakuwa na kilomita za changarawe 286. Kwa hiyo mnaweza mkaona kutoka bilioni 2.8 sasa hivi tuna budget ya bilioni 9.0. Na sio budget, ni mikataba ambayo imeshasainiwa na wengine makandarasi wameshawasili na kazi inaendelea. Kwa hiyo tunatarajia mpaka mwaka huu ishe tutakuwa na kilomita 281 za kuwa zimetengenezwa kwa kiwango cha changarawe na kilomita 6.9 za barabara za lami za Lushoto, Mlalo na Bumbuli. Maeneo ambayo yatakuwa na kuna kilomita za tabaka kule Mlalo, mtaona kuna maeneo ambayo haiwezi kuwekwa lami wala inawekwa tabaka la zege yenye kilomita 2.6. Kuna ukarabati mkubwa wa madaraja na madaraja mapya yenye thamani ya bilioni 1.6. Kwa hiyo kazi hii inaendelea na makandarasi wako site. Na kuna barabara ambazo haijawahi kutobolewa kwa. Sasa hivi tuna barabara ya Mlalo, Mlola, Makanya, Milingano, Mashewa mpaka Magoma. Hiyo barabara inaunganisha wilaya mbili za Lushoto na Korogwe. Tutakwenda kuziona. Lakini kuna ile barabara ya Manolo, barabara ya Hetcho ambayo ni Manolo kuingia Mnazi Mkomazi. Haikuwahi kutokea, ilikuwa ni barabara tu ya Toyo. Sasa hivi imetobolewa. Kwa hiyo ukienda Manolo hamna haja ya kurudi hivi. Unatokea hivi unaingia Mkomazi kwenye hifadhi yetu ya Mkomazi ambayo inapakana na wilaya yetu ya Lushoto. Kwa hiyo miradi hii mtaiona kwenye karatasi iko hapa. Kingine ambacho nataka niseme kabla kusahau ni kwamba nishukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti na madiwani na watumishi wa halmashauri. Tangu nimefika hapa wamenipa ushirikiano mzuri, na haya yote unaona yanatendeka ni kwa sababu ya utekelezaji na usimamizi wao. Lakini la mwisho ni sekta ya kilimo. Kwa bahati nzuri mwaka huu kwenye sekta ya kilimo, najua Lushoto ni wilaya ambayo inadili sana na kilimo, kilimo cha horticulture, mboga mboga, matunda. Sisi ndio tunalisha Dar es Salaam. Kila siku kuna magari zaidi ya 40 inashuka hapo usiku. Lakini mwaka huu serikali imetuwekea budget ya kilimo cha umwagiliaji kwenye maeneo yafuatayo. Kuna scheme, irrigation scheme inaitwa Kitivo. Tumewekewa bilioni 1 na milioni 24. Kuna irrigation scheme ya Kwemkwazu milioni 826. Kuna irrigation scheme ya Kwemgiriti bilioni 1 na milioni 591. Na mwisho tuna irrigation scheme ya Kituani Mwenzae bilioni 1 na milioni 432. Jumla tuna miradi ya umwagiliaji kwa ajili ya kuongeza uwezo wa wilaya kujitosheleza kwa chakula, miradi ya shilingi bilioni 4.8. Lakini uchumi mwingine kwa Lushoto ni kilimo cha chai. Iko kata ya halmashauri ya Bumbuli ina kata 18. Kati ya kata 18, kata 14 wanalima chai. Katika miaka hivi karibuni kama miaka 8 kidogo mashamba yalianza kutelekezwa, lakini katika kipindi hiki cha mwaka moja na nusu cha serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kiwanda chetu cha chai cha Mponde kimefufuliwa na kimeanza kuzalisha, na waandishi nitawapeleka kwenye hicho kiwanda kesho. Kwa hiyo kilimo cha chai ni uchumi wa wanalushoto, hasa halmashauri ya Bumbuli. Kwa hiyo hizo ni fursa za uwekezaji. Watu waje wawekeze mashamba yako, tulime chai. Kiwanda kimefufuliwa, inahitaji raw material tons and tons. Kwa hiyo sasa hivi kazi tunafanya mabenki yetu ya CRDB na NMB kuhamasisha wakulima kuamsha mashamba yao na kuwapa mbolea na madawa ya kuua magugu. Kwa hiyo tuko kwenye hizo sekta. Kwa hiyo maeneo hayo yanafaa kwa uwekezaji. Kwanza agenda ya rais ni kuongeza ajira.
Na moja ya njia ya kuongeza ajira ni viwanda. Hatuwezi kutegemea rais kuajiri tu watu kwenye serikali. Kwa hiyo lengo la serikali ya Samia ni kwamba kiwanda kile kwanza ina manufaa ni kuongeza uchumi wa wanalushoto. Kwa sababu kata 18, kati ya kata 18 Bumbuli, kata 14 inalima chai. Kwa hiyo kitendo cha kiwanda kile kusimama ilikuwa imedidimiza uchumi wa wanabumbuli. Kwa kitendo cha rais kuwekeza, na hizo fedha zimewekezwa na serikali, sio mtu binafsi. PSSF wame PSSP inaitwa nini? Mifuko hii ya PSSF wameweka fedha asilimia 50, na hiyo Workers Fund ile work, yani mfuko wa wafanyakazi nao wameweka asilimia 50. Kwa hiyo kiwanda hicho kwa asilimia 100 imefufuliwa na serikali kwa lengo la kukwamua uchumi wa wanabumbuli na vile vile kuongeza ajira, na vile vile chai ya Mponde ni chai inayopendwa sana, inapendwa duniani, na mpaka sasa kiwanda kilivyotestiwa tu tumepata oda kutoka China, India, tumepata oda kutoka Mombasa, kwa sababu soko kubwa la mnada wa chai yuko Mombasa. Kwa hiyo sasa hivi hapo kwa madalali wameshakuja, wanataka oda. Kwa hiyo kila mtu ameleta grade anayotaka. Kwa hiyo sababu ya kuifufua ni kukwamua uchumi wa wanabumbuli na wanalushoto, kuongeza ajira, na vile vile chai ni product inayopendwa duniani. Hakuna mtu ambaye hanywi chai. Na chai ya Mponde ni organic tea, haina chemicals, ni natural. Kwa hiyo ni chai ambayo inapendwa. Kwa hiyo sisi tumeamua, na wananchi wa Bumbuli sasa hivi wana furaha, na siku rais akija Lushoto watampokea, watambeba kwa sababu ya hiyo kiwanda. Kata 14 ilikuwa imedorora, na ndio imesababisha hata uchumi wa Bumbuli kushuka. Bumbuli imekuwa ni halmashauri ya mwisho kwenye mapato ya halmashauri, kwa sababu kiwanda kile ambacho kilikuwa kinaongeza mapato ya serikali kwenye TRA na mapato ya halmashauri nayo yalishuka. Kwa hiyo niseme kwamba kwa haya yote ambayo nimeeleza, naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu kwa kuendelea kutimiza ahadi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wana Lushoto tunamshukuru sana na tunampongeza kwa namna ambavyo tunaona. Mimi kama mkuu wa wilaya kazi yangu imekuwa ni rahisi kwa sababu ninachokwenda kusimamia miradi hiyo, fedha ziko site. Kwa hiyo namshukuru sana na tuendelee kumwombea, na sisi kama wasaidizi wake tutaendelea kuhakikisha fedha zote zilizokuja katika kila sekta tunazisimamia kwa uangalifu mkubwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha. Kama kuna
Huu ndio mwisho wa ripoti kamili kwa siku ya leo. Je, wakati mwingine tutaangazia nini? Endelea kufuatilia Global TV. Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Instagram unaweza kunifuatilia kwa jina la mwandishi msomi Korumba Lebabas, wakati Global TV ni Global TV Online. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.